Shirikisho la mpira wa miguu la Senegal limepigwa faini nzito ya jumla ya takriban shilingi milioni 114.4 kufuatia matukio ya vurugu yaliyotokea jijini Rabat. Kocha mkuu Pape Thiaw ndiye aliyepata pigo kubwa zaidi miongoni mwa watu binafsi, akifungiwa mechi tano za CAF na kutozwa faini ya dola za Marekani 100,000 kwa utovu wa nidhamu michezoni. Aidha, wachezaji nyota Iliman Ndiaye na Ismaila Sarr wamefungiwa mechi mbili kila mmoja kwa tabia zisizofaa dhidi ya mwamuzi, huku shirikisho hilo likitozwa faini mbili za dola za Marekani 300,000 kila moja kutokana na utovu wa nidhamu wa mashabiki wao na ukiukaji wa misingi ya uungwana na uaminifu uliofanywa na benchi la ufundi. Wenyeji Morocco nao hawakusalimika, kwani wamekabiliwa na adhabu zao nzito zenye jumla ya takriban shilingi milioni 66.4 sawa na dola za Marekani 315,000. Nahodha Ashraf Hakimi amepewa marufuku ya mechi mbili, huku mechi moja ikiahirishwa kwa muda wa mwaka mmoja, wakati Ismail Saibari akipigwa marufuku ya mechi tatu na faini ya dola za Marekani 100,000. Kamati ya nidhamu ya CAF pia imemulika uandaaji wa fainali hiyo, ikilitoza shirikisho la mpira wa miguu la Morocco faini ya dola za Marekani 200,000 kwa tabia zisizofaa za waokota mipira na faini nyingine ya dola za Marekani 100,000 kwa kitendo cha wachezaji na viongozi kuvamia eneo la VAR. Faini nyingine ya dola za Marekani 15,000 iliongezwa kutokana na matumizi ya mionzi ya laser yaliyofanywa na mashabiki uwanjani, jambo ambalo linafanya ripoti hii ya nidhamu kuwa na gharama kubwa sana kwa timu zote mbili. Ingawa Simba wa Teranga ndio wafalme rasmi wa Afrika kwa mara nyingine, faini hizi zilizovunja rekodi ni onyo kali kutoka CAF. Uzuri wa mchezo wa soka haupaswi kamwe kuchafuliwa na vurugu za nje ya uwanja.